Hassan Mtenga, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, kwanza nami nikushukuru kwa kunipa nafasi hii. Mheshimiwa Spika, jimbo la Mtwara mjini ni jimbo ambalo kidogo lina shida ya maji, lakini nishukuru serikali kwa kutuletea bilioni 19 kwa ajili ya usambazaji wa maji kwenye jimbo la Mtwara mjini. Lakini tumechimba visima toka mwaka jana na vile visima vitatu mpaka sasa hivi havina mwelekeo wowote. Ni lini serikali itamaliza visima hivi ili wananchi wapate maji kwenye jimbo la Mtwara mjini?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Hassan Mtenga, mbunge wa Mtwara mjini kama ifuatavyo. Awali ya yote nipende kupokea pongezi zake kwa serikali kwa kazi kubwa ambayo imeshafanyika Mtwara. Lakini kupitia visima hivi, Mheshimiwa mbunge, hata jana tumeongea, tayari nimeshawaagiza wale watendaji wetu pale Mtwara wanakwenda kulifanyia kazi, na hili ni agizo la Mheshimiwa Waziri Mkuu. Maeneo yote ambayo visima vilishachimbwa sasa hivi watendaji ni lazima kuvipa vipaumbele kuhakikisha vinasambaza maji kwenye maeneo yote ya wananchi.
Mheshimiwa Daniel Awack, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa nafasi. Je, ni lini serikali itamalizia mradi wa bwawani katika mji wa Karatu ili kuongeza uhitaji wa maji katika mji wa Karatu?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Daniel Awack mbunge kama ifuatavyo. Kumalizia mradi ambao tayari upo kwenye utekelezaji. Mheshimiwa Spika, miradi hii tunapoianza inakuwa na ukomo wake. Naomba nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge tutasimamia vizuri mradi ule ambao Mheshimiwa Waziri yeye mwenyewe ndo alifika pale na kutatua hii changamoto. Hivyo tutasimamia kuhakikisha ndani ya muda wa mkataba mradi unakamilika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa ukame unaoendelea nchini kama ulivyosema, ni muhimu, nafikiri wabunge wameshashauri mara kadhaa serikali kutumia vyanzo vya maji vya uhakika. Kwa maana ya maziwa tulionayo, vile ni vyanzo vya uhakika, yale maji huwa hayapungui, hayaendi popote. Kwa hiyo ni muhimu kuanza, ni miradi mikubwa inahitaji pesa nyingi, lakini huko mbele lazima tutazame haya mabadiliko ya tabia nchi yanahitaji uwekezaji huo mkubwa. Kwa hiyo mnaweza kuanza na baadhi ya haya maziwa kuanza kuyaweka kwenye, pengine tuanze kufanya kama ambavyo umeme tuna gridi ya taifa, na umeme popote unapotoka unaingia kwenye gridi ya taifa. Tuwe na gridi ya maji, kwani haiwezekani? Ili maziwa haya sehemu ambazo kunakuwa na changamoto zaidi, basi maji yanaweza kupelekwa kutoka kwenye vyanzo vingine.